E bwana, mambo vipi? Vipi bwana? Aisee, pole sana.
Blaza, nikwambie kitu kimoja. Mpira unauma.
Aisee, pole sana bwana.
Sema, yani kwa nini sisi kila siku?
Unauzungumziaje mchezo?
Huwezi kuuzungumzia chochote. Yaani viongozi hao pale yani sijui wanafanya.
Unahisi tatizo ni viongozi au ni wachezaji wenyewe au benchi la ufundi?
Yaani hata si yani timu silielewi. Nikwambie kweli mimi silielewi. Kwa sababu gani unajua blaza? Tumetoka kulalamika na kocha. Umeelewa? Tumelalamika na kocha. Watubadilishia kocha. Umetuambia kocha mzuri, wakatuletea sijui matatu, tumemfukuza kocha mbovu. Wametoka tena, wametuletea kocha mwingine. Tumelalamika kocha mbovu, wamebadilisha. Sasa
Unahisi nini kifanyike ili
hapa blaza ni yani si tutimua wachezaji wanacheza wajitumi, yani timu haeleweki.
ni mara ya pili sasa hii Azam anakufunga.
Ndio kinachotuuma. Ila kiukweli nishukuru Mungu tumefungwa na Azam kuliko tukakutana mtu mwingine mbele afu angetufunga.
Unajisikiaje?
Maumivu yake yalikuwa ni makubwa mara mbili.
Hofu yako kubwa ni kukutana na mtani wako wa jadi?
Mimi sio kweli, mimi kama nimeshukuru. Nimeshukuru tumefungwa na Azam. Japo inauma. Yaani sisi kila siku tunafungwa sisi. Yaani sisi tukicheza vitu vidogo vidogo, matokeo yenyewe kupata ndugu yangu kwa mbinde. Kwa mbinde. Yaani kwa mbinde sana. Na mimi mpaka sasa hivi sio kweli nashukuru, natamani ujumbe wafikie viongozi, watuelewe. Sisi pale watoke, kuna mtu sisi pale tumtaki. Atoke, anatuharibia timu yetu.
Ni nani mnahisi ya
Kuna mtu pale wewe unamjua. Wanataka tugongeshe cheche. Kuna mtu pale atuharibia timu yetu. Atoke. Atuachie timu yetu. Shida yake kinacho yule anatumika na Yanga.
Je, unahisi kuondoka kwake huenda kukailetea mafanikio timu ya Simba?
Yaani makubwa sana. Yaani unajua nini? Kinachotumiza sisi Simba, nikwambie kitu kimoja basi. Sisi kinachotumiza kuna mtu atoa siri zetu. Unajua? Kuna mtu atoa siri zetu. Leo tunacheza mechi, msemaji wa Yanga yuko pale, anatafuta nini?
Ni huenda ni ushabiki tu.
Tunacheza mechi, Ali Kamwe sio shabiki. Wewe unajua kama unajua mtu anakuja uwanjani kwenye mechi yako ya uadui, anajua unashindwa. Hajawahi kuja mechi yetu hata moja.
Hata moja.
Leo tunacheza mechi, Ali Kamwe yuko pale. Si maana yake anajua matokeo. Hii mechi imechezwa nje ya uwanja. Na nikwambie sasa, si Zanzibar kule kwao wale. Kwa kina Ali Kamwe yule si makamu mwenyekiti.
Kwa hiyo unataka kusema kuna kitu nyuma ya pazia?
Sio nitaka kusema kuna kitu nyuma ya pazia. Kuna michezo wanatuchezea. Ndio anasemaje? Baba tuachie timu yetu. Kwani shida iko wapi? Sisi tunateseka sisi. Sisi ndo tunaumia.
Aisee, pole sana.
Sisi tunalia. Mimi sikufiche. Nimetoka hapo angalau mimi kidogo, mimi nicho tulivyofungwa nimeumia. Ila nikaja kupungua maumivu nikasema kwa hili timu linavyocheza hivi toka mwanzo. Tungekuwa sema tukakutane na sasa kuitaja hiyo timu. So sipendi.
Watani wa jadi.
Bora tuitoe watani.
Kwa hiyo tuishie kusema
Lakini tukakutana sisi tukakutana nyuma mwiko. Kwa tunavyocheza hivi. Tungegongwa nyingi.
Kwa hiyo tuishie kusema Simba alichokipata alistahili kukipata.
Sijui nisemeje, hapana, si hatustahili kufungwa. Yaani unajua kuna muda mwingine matokeo mengine yanatokea kwa, yaani sijui nisemeje. Yaani pale mimi kila nikiangalia hivi.
Aisee, pole sana.
Unajua kitu kimoja nikwambie. Leo tutasema baadhi ya wachezaji hapo, lakini naona kikosi chote kilikuwepo. Yaani ambayo wachezaji hao tunasema utegemezi, tunaweza tukaanza naye, unaweza kucheza wapi, wote walikuwepo. Lakini najiuliza kitu gani kinachofanya Simba tunafungwa kila siku? Yaani hicho ndio tunachojiuliza. Yaani sisi pale kosa gani tulifanya kubwa? Game hii tunafungwa, game inayofuata tunafungwa, game inayofuata tunafungwa. Hawa Azam juzi wametoka mimi nisikufiche. Mimi nikajua mechi viongozi watajikaza. Mechi iliyopita tumetoka kuitwa si wagao tamu. Umeelewa? Sio unacheka. Sisi tulikuwa kuitwa wagao tamu. Nikajua basi viongozi wetu kutokana na hii hali watajifunza. Watasema bwana tukakaze hii mechi tuwafurahishe mashabiki. Walichotufanyia yani mpaka najuta kwa nini nimekuja Zanzibar. Yaani najuta kwa nini nimetoa nauli yangu blaza, nimepanda boti kuja hapa. Umeelewa? Nimekuja hapa kuja kuangalia mechi. Mechi yenyewe tunakuja tunafunga. Hiyo hela si bwana ningewapa watoto wangu wangekula nyumbani.
Aisee.
Nimepanda boti blaza. Hapa sasa hivi nataka nikalale hotel, nikalale nani, hamna boti sasa hivi. Inabidi nikalale hotelini sasa hivi mpaka kesho asubuhi. Yote nilichofuata huku mimi furaha.
Na furaha umeikosa kabisa.
Nikategemea mechi. Hata sio nisemee. Yaani sio nimekosa, yani wametupokonya furaha yetu, yani mechi tulikuwa tunashinda mchana kweupe ila toka mwanzo. Nilikuja kuangalia kikosi.
Kuna mtu pale nahisi anatuhujumu mwingine.
Nani mwingine anawahujumu nahisi kwenye kikosi cha?
Soa.
Kwa nini awe Jonathan Sowah?
Soa anatuhujumu. Nikwambie kitu kimoja. Soa huyu sio Soa yule wa Singida. Soa anatumika. Mimi nakumbuka siku ile tunakuja kuambiwa sisi tumepewa mchezaji yule bure. Ali Kamwe akaandika kwenye peji yake akasemaje? Akasema akuandika, aliongea akasema nyie pendeni vya bure tu vina madhara.
Vya bure vina madhara.
Vya bure vina madhara, aliongea Ali Kamwe. Nikasema huyu anaongea. Kipi kinachomwaminisha yani kusema cha bure, na katika shamu na mtu anafunga sana. Afu bado amuogope anatuambia sisi cha bure vina madhara. Ile kauli ni wasiwasi sana. Nikasema lakini kwa kuwa Soa tushamuona, Soa kila mechi anaweka. Leo mimi sijamuona Soa kama anacheza. Kuna mtu mwingine Mpanzu. Mama yangu we.
Yaani Mpanzu kibisawala.
Yaani kuna wachezaji sio wanarogwa mule. Sijui yani kila ukifikiria kitu gani kinachoendelea kwa wachezaji wetu. Mimi nachoka mimi, yani sijui, yani sijui.
I say pole pole sana bwana.
Timu.
Pole pole sana bwana.
Mimi nakwambiaje? Na mimi nawaambia hivi viongozi, huu msimu wangu wa mwisho. Nikisupport mimi nikivaa jezi. Nikisema mimi nije tena niingie uwanjani. Kwanza game ya nilishasemaga tulipofungwa ile game ya sita, hii ya mechi ya sita tumefungwa mara sita na Yanga.
Na Yanga wapinzani wa.
Mima mwiko kwanza sitaji kuwataja jina lao, Mima mwiko Utopolo. Baada ya kufunga ile game yao ya mwisho, nikasema mimi sikanyage tena uwanjani. Tumeelewa?
Kwa hivyo leo nini kimekusibu mpaka mkanyaga?
Sio uwanjani mechi ya Simba, mechi ya dabi.
Mechi ya dabi ya Simba na Yanga.
Sikanyagi. Sasa hapa leo Mzizima sitokanyaga tena. Mpaka tushinde mara 4 mfululizo ndio nitaanza kanyaga Mzizima.
Unahisi linawezekana?
Si sasa nije tena kuja kuambulia maumivu. Timu yani kile ukiangalia kile dali imekamilika, tumemsifia Mo kasajili, oh tunaambiwa tunashusha mashine ya vita, si tena Ahmed Ally wewe, Ahmed Ally wewe, unaona unatudanganya sana wewe. Wewe. Wewe bana, wewe bana, wewe. Unajua kuna muda basi yako ni maiki. Nitamani kumtukana tu si. Moja.
I say tuishie hapo bwana. Pole sana, nikutakia wakati mwema na usiku mwema.
Raila no mashuku.